Bwana, karibu sana. Mimi naitwa Bunda, hii inaitwa exclusive interview. Tunafanya shughuli ile ambayo tunafanya kila siku. Dhumuni letu la kuhakikisha tunaitoa comedy kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunaendelea kupambana kwa nguvu zote, na siku ya leo nina exclusive kubwa kidogo, kubwa ili kidogo nisieleweke, tutumie neno kubwa kwa maana niko na mkongwe, lakini nipo na kijana ambaye amewaka namna hii. Unajua kuna wakongwe na wakongwe, afu kuna vijana ambao na wakati wao Unachupia bwana, bado unachupia.
Wanachipukia.
Unachupia tayari. Ambapo tarehe 14 mwezi wa 4 atakuwa na comedy special yake ambayo From Dar to Mbeya, pale Mbeya to Dar, Millennium Tower.
Mbeya to Dar. Na
Tuko na Kipotoshi pamoja na MC Pilipili. Karibuni sana bwana.
Bwana, asante sana.
Kwanza kabla Kipotoshi nianze kwa mahali MC Pilipili. Kijana unamuona katika watu ambao walipita pia mikononi mwako, unaweza kusema ni Kipotoshi.
Yeah.
Ukuaji wake ambao unamuona sasa hivi unakupa picha gani?
Kipotoshi ana uwezo mkubwa honestly wa kuelezea jambo lolote. Unajua kuna baadhi ya watu ambao inabidi waelezee labda mambo ya mapenzi tu au mambo ya hivi, lakini yeye anaweza akaelezea tukio lolote hata ambalo sio la kutunga, especially ambalo limetokea kweli na akafanya vizuri. Kwa hivyo uwezo kama wake kwa mara ya mwisho niliuona kwa mtu anaitwa Trevor Noah. Yes, Trevor Noah wa South Africa ndio ana yeye mara nyingi huwa akienda kufanya show mfano Australia, anaelezea story jinsi alivyoamka, alivyotoka, alivyopanda taxi, alivyokuwa kwenye ndege mpaka anafika si hotelini, si yeah. Sasa Kipotoshi ana huu uwezo wa kuelezea hivyo. Kwa hivyo ndio maana tarehe 14 mimi mwenyewe niko so excited kwa sababu anaelezea story za kawaida kwenye maisha yetu ya kawaida. Yes.
Kipotoshi, kwa nini special imechelewa? Na kwa nini uliamua kuifanya sasa?
Ni mipango tu naamini yani. Ni muda sahihi sasa hivi naona niamua niitoe tu. Ya, kwa sababu nilitaka kufanya mwaka uliopita ule mambo ya Kabuma, naamini haukuwa muda sahihi. Ya, nikajaribisha tena mambo ya Kabuma. Kwa hiyo sasa hivi tuseme ni muda sahihi sasa, ndio maana unaona tayari tumepanga na maandalizi yanaendelea kwa ajili ya show.
Hii sofa mauzo vipi ya tiketi? Kwa sababu umesema unauza tiketi 300 na ngapi?
300 VIP na regular 300.
300, kwa kama 600 hivi.
Ya,
Sasa hivi tumefikia.
na mauzo yapo vizuri. Tiketi zingine zipo kwenye vituo, kwa hiyo sijui maendeleo kule, lakini hizi ambazo mimi niko nazo watu wanachukua, so far iko poa sana.
Okay.
Yeah.
Uko na mkongwe bwana Pilipili hapa.
Yeah, role model.
Role model. Ilikuwaje mpaka ukasema okay, huyu mimi ndo nimechagua nimfuate au role model wangu?
Mimi stand up comedy ilikuwa ndoto yangu kabisa kwenye maisha yangu, stand up comedy. Mimi nilikuwa natamani kuja kufanya hii comedy na Joti na Tin White vile, ndio nilikuwa natamani, kwa sababu mimi stand up comedy nilikuwa sijui. 2018 mwanzoni nikaanza kuwaona Cheka Tu. Kwa nikaingia za YouTube nikaangalia show zao. Alafu baadaye nikaanza kuangalia pia za MC Pilipili. Mimi ingawa ni mchekeshaji lakini pia ni mgumu sana kucheka. Kwa hiyo kuna watu wachache ambao huwa wananichekesha. Yaani mimi nikienda kuangalia show watu lazima nitaenjoy kucheka. Yeah, na nimeongea mara nyingi, mtu wa kwanza ni Pilipili, wa pili ni Pepe. Yeah, na Konkara. Wengine nitacheka lakini sitocheka kama ninavyocheka hawa watatu. Yes, kwa hiyo yeye ndo niliona video zake zipo nyingi sana YouTube. Ya, niliangalia karibia zote mpaka marudio nilikuwa narudia. Sasa pale ndo nikaanza kutamani sasa kila nikikaa nikiangalia video zake watu wanavyoenjoy hivyo, na mimi nilikuwa niko sehemu ofisini pale nikiongea watu wanacheka, nikaona hiki kitu naweza kukifanya. Kwa hiyo mwanzoni pia hata wakati naanza Cheka Tu kwenye Comedy Club, sometime nilikuwa napiga punch zake. Hata huko Mbeya nilikuwa naiba punch zake kwa sababu watu hawajui sana stand up comedy. Wanajua udogo mkali ukumbe za Pilipili.
Ukono ziba.
Yeah.
Pilipili, ukisikia vijana kama hawa wanazungumza kwamba wewe ndio umewa inspire kwenye game, mpaka sasa wanaenda wanafanya special kesho na kesho kutwa, kizazi kikubwa sana cha stand up comedian na wengi sana. Yani ukiwaambia ukiuliza wamemuona nani, wanamwambia tumemuona Pilipili, Pilipili, Pepe. Hao ndo watu ambao nyie ndio mlianza. Hivi hivi nataka turudishe nyuma kidogo, namna ambavyo uliona kwenye stand up comedy huku tunaweza tukafanya kitu? Kwa sababu miaka 20 nyuma stand up comedy haikuwa na nguvu kabisa mpaka pale mlipoanza kuingia kizazi chenu nyie cha wakongwe nyie, alafu ikaja kupewa nguvu sasa na hiki kizazi kipya. Uliona nini mpaka ukasema okay, naweza tukafanya kitu kwenye comedy ambayo sio tamaduni ya Tanzania stand up?
Kwanza sisi sio wakongwe. Sasa ilikuwa mkongwe ilibidi miaka mingi. Maana mimi kabla sijaanza comedy, Trevor Noah alikuwa anafanya. Mpaka sasa hivi bado anafanya. Kwa hiyo bado sio, hatuko kwenye ukongwe. Lakini mimi stand up mwaka 2015 nilikuwa niliamua kujiweka kuwa kama mfano. Kwa hiyo nilikuwa mara nyingi kwenye kila mwaka ninakuwa na neno fulani la mwaka. Kwa hiyo mwaka huu nilikuwa nasema 2015 mimi kama mfano. Kwa hivyo nilikuwa najitahidi sana kujaribu kuonyesha sehemu ya maisha yangu ambayo vijana wanaweza wakajifunza na wakafika kwenye level fulani, umeona, na wakaenda vizuri. Kwa hivyo kwa sababu mimi mwenyewe unajua hata wakati naanza kuingia kwenye comedy actually nilikuwa kama nani, kama kipotoshi. Hata mimi nilivyokuwa form 1 mwaka 2001 nilikuwa napenda kuigiza kama Joti, kama nani. Hata wakati nakuja Dar nilikuwa nataka kuigiza. Hata nilivyoona neno stand up comedy kwa mara ya kwanza limebandikwa, stand up nilikuwa najua ni simama na comedy ni comedy. Nilikuwa na comedy inaweza. Kwa hiyo nilivyompigia yule jamaa akaniambia huwezi kuchekesha watu wa huku. Nilivyorudi Dodoma, nilivyoanza kufuatilia kwenye mitandao kwamba nawezaje ikawa stand up comedian, ikanishauri ni lazima uende kwenye comedy club. Kwa hivyo Dodoma hamna, sehemu nyingine hamna. Kwa hivyo nilianza kutafuta ndo Dar es Salaam kuna sehemu ikaitwa Nyumbani Lounge. Sasa kipindi hicho Gardner G bado yupo na Lady Jaydee. Kwa hivyo pale sasa kwa kuna mtu anaitwa Evans Bukuku. Kwa hiyo Evans akaga ana event anafanya pale ya comedy. Kwa hiyo nakumbuka nilikujaga siku hiyo nimechelewa sana na basi, nikaenda mpaka pale nikaangalia. Nikagundua kumbe ni mtu anasimama mbele anaanza kuongea. Nilikuwa na mimi kama shuleni tunafanyaje hivi hivi, yaani umeona? Kwenye maharusi mbona anafanyaje hivi hivi? Kama ndo hii mimi mbona hii mbaya? Umeona? Na mimi ndo mara kwanza. Mimi unajua Pepe, hata Pepe mwenyewe, ingawa Pepe yeye hata kwenye interview zake zote alizofanya na Salama na kina nani, ananiita mimi kama ananiangalia, lakini mimi mwenyewe nilimkuta yeye anafanya mara kwanza. So nikaona haya, kumbe ndio hii basi, ndio nikaanzia hapo. Na nilienda kwenye sehemu nyingi actually ambazo hazikuwahi kuwa zinafanya comedy. Kwa hivyo sasa hivi mimi nakuwa so excited kwa sababu kwenye interview zangu za kwanza nilikuwa naomba kwanza tupate watu, nilikuwa nahamasisha watu waende kwenye show kwa sababu kulikuwa hamna watu wanajaa sana kama kwenye Fiesta au hamna watu wanajaa sana kama labda hiyo muziki na nini. Lakini show za comedy zilikuwa zina watu wachache, wasomi tupu labda. Umeona, au watu ambao wanamjua Kevin Hart labda. Lakini sasa hivi tunaweza tukampata hata mtu ambaye hamjui mchekeshaji yoyote ila ana stress. Au kuna mwingine hamjui mtu yoyote ila ana hela. Au tu mtu mwingine, ngoja nataka kwenda kuenjoy. Ndio maana unaona sasa hivi kama show ambayo inaongoza kwa sasa hivi ya watu baki, you can see watu wanaenda pale wanakaa, wana enjoy vizuri. Kwa mimi nakuwa very proud kwa sababu ukiangalia mfano kama nikikaa pale nikimwangalia Kipotosha ikipanda, nikimwangalia Munga ambaye ana host, nikimwangalia MC Kisoli, ni watoto wangu kabisa wa mikono. Tena kama Munga na Kisoli ndio nimewafinyanga kabisa. Umeona, ni watu ambao nimekuwa nao, nimeenda naye Njombe mara kwanza, naenda na Kisoli Njombe na fanisho ya kwanza. Kwa hiyo unamuona sasa anasimama anafanya. Kwanza unaona vijana sasa wanaweza kusimama na kufanya, lakini pia na watu wanaitikia wito wanaenda. Kwa hivyo mimi hicho nipo so excited. Kwa hivyo currently tunataka twende sasa kwenye deep side tuzidi kuingiza vizuri.
Sawa, kwa kuongezea hapo hapo, unahisi nini ambacho utakiona kwenye comedy utasema sasa tumefikia mafanikio?
Nataka tufikie kwenye level ile ambayo nanilio wanafanya sasa, kama Fiesta wanafanya wingi ule wa watu kama uwanjani vile, kwa sababu ule ndo Kevin Hart anafanya, ndo Luzel Peter, ukimwangalia Luzel Peter anafanya, akisema labda ameenda Australia, yani you can see ile domu imejaa. Umeona, ndo hiyo ambacho nataka tufanye. Nataka tufanye kama vile Burna Boy anakuja, unaona ile domu ya Masaki ile inataka ile. Umeona, tufikie kule. Kule bado tutakuwa na uwezo Tukiwa tuna watu aina ya kina Kipotoshi wengi, umeona, ambao wataonekana wanafanya, kwa sababu hiyo itazidi kuwapa watu. Hata juzi nilikuwa kwa sababu nimeanza utaratibu wa kufuatilia juu ya sisi kama wachekeshaji sasa hivi, sasa tunatosha kuwa na chama chetu, kwamba tusiwe sehemu ya waigizaji, lakini wachekeshaji wenyewe tuwe na cha kwetu tu, ambao mtu anaweza kama mchekeshaji hata pia sio lazima awe Bongo Movie, au mchekeshaji tu na awe na chama chake atambuliwe na nini. Kwa nilikuwa nafanya mazungumzo na watu wa BASATA pale, jamaa mmoja anatambulisha akasema mimi mwenyewe nilikuwa napenda sana kwenda watu baki. Mke wangu nilikuwa nikimwambia anaona mieyusho. Umeona? Ila nilivyomshika mkono nikamwambia twende, alivyoingia akawaangalia akasema basi hapa mimi siwezi kuondoka. Kwa hivyo watu wengi watazidi kuja kama ambao tupo kwenye stage, tuta keep on being serious. Umeona, na kufanya kwa nguvu na kujitoa na kuongeza creativity, umeona, na kufanya vizuri. Na ndio maana mimi ni mtu ambaye nafurahia tuseme ule uwepo wa Cheka Tu na Watu Baka. Umeona, na ufurahia kama ushindani. Umeona, kwa sababu ushindani ule unapokuwepo unaongeza jinsi ya kufikiria. Ndo Yanga na Simba, ndo Diamond na nani, kwa sababu unaongeza namna ya kufikiria na kupanda pale na kutengeneza watu na kuja kufanya na watu wengi ambao wata.
Sawa. Nitarudi kwako, nataka kumuuliza kitu Kipotoshi. Kipotoshi, wakati unaandaa special yako, hapo niambie ugumu ambao ulikutana nao na ukutarajia. Alafu MC Pilipili pia tutakuja kwako tu, sababu tayari umekwisha andaa shows kadhaa. Pia umtahadharishe vitu gani ambavyo anatakiwa asivifanye na havifanyi wakati anaenda kuandaa show yake. Kwa hivyo Toshi, tuambie ugumu ambao umekutana nao na ukutarajia kama utakuwepo.
Pengine hili swali labda ningeulizwa baada ya show kuisha, maana kuna vitu bado sijakubaliana navyo huko mbele. Yeah, lakini mpaka hapa nilipofikia ni namna ya kupush show. Yeah, unaona nisha post mara ya kwanza watu wakaitika, sasa hivi mwendelezo sasa ya hivyo unapambana kupush show, unajua hauna partner media yoyote kwamba pengine hao ndo wanasaidia kupush peke yako, hivyo inakuwa unaona shughuli ya kuna baadhi ya comedians wanakukataa, unaona mbona wana walisema ukianza kupush show tutakuwa pamoja, lakini sasa hivi anakuachia mzigo peke yako. Ya shughuli iko hapo kwenye kupush show, lakini nikimaliza show ikaisha ndo nitatoa majibu kwamba kumbe kuna hapa nilikuwa nachukulia poa, ni pagumu hivi na hivi.
Okay. Yeah, sawa. Na Pilipili, kwa upande wako do's and don'ts wakati anaelekea kwenye kuandaa show yake, kwa sababu wewe umekwisha andaa nyingi za kutosha.
Okay, cha kwanza mazoezi. Mazoezi mpaka siku ya mwisho. Mazoezi mpaka siku ya mwisho. Watu wengi mtu mmoja aliwahi kusema kwamba ili kuweza kufanya vizuri, yani watu wengi ambao ni maarufu ni wale sio wale waliotafuta umaarufu, lakini watu wengi walio maarufu leo ni wale waliokifanya kile wanachokipenda kwa moyo wao wote, kwa nguvu zao zote, kwa akili zao zote. Kwa hivyo mimi namjua yeye ni mwandishi mzuri, ni mtu ambaye anajua nani vizuri. Kwa hivyo hivi currently akishaiandika alafu ajaribu kuirudia, atenge kabisa muda siku kadhaa kabla, ajipe muda zaidi kwenye kuwa kwenye material yake zaidi na kufanya mazoezi ya kutosha na kujisikiliza na kujiangalia na kuweka hiyo nani ya kujiangalia. Kwa sababu mara nyingi wanasema ukisha kuwa, yani ukiona we ni comedian alafu hauogopi, hauna wasiwasi ule unavyoitwa mbele kwenda kuperform, ujue ndio umeanza sasa kuanguka. Lakini you need to worry till the last day. Na mara nyingi kitu pekee ambacho kitakufanya uwe na uhakika ni practice, kwa sababu practice makes it perfect. Na yeye najua moja kati ya kitu kizuri ambacho anacho Kipotoshi, ana discipline. Ana discipline, alafu ana heshima, alafu ni mtu ambaye anamtegemea Mungu. Umeona, which is very nice and good, kwa sababu kipaji ni Mungu anatoa, na Mungu anapotoa kipaji hakina thamani yoyote kikiwa cha kwako. Ndio maana yeye akiamua kujichekesha mwenyewe hawezi kucheka. Hata akiamua kuchekesha nyumbani, labda mama yake mtu anaweza kumwambia mnyamaza, kwa sababu kipaji ulicho nacho ni kwa ajili ya watu wengine. Umeona? Kwa Kwa hivyo unapokifanya kwa ajili ya watu wengine ndio mtu anapewa. Kwa hivyo hata anapoenda kukifanya kwa ajili ya watu wengine ni kitu ambacho kinamfurahisha Mungu. Kwa hiyo ana backup nzuri ya Mungu. Na mostly mara nyingi utakapoanza sasa ukiwa serious na kitu, watu wanasema wewe unaweza kuwa fulani, unaweza kuwa fulani. Ukishaanza kuwa nacho serious, watu wananawa mikono wanaondoka.
Mambo hiyo pamoja.
Lakini kwa fanya wewe ukianza kufanya sasa mbona unafanya mwenyewe? Sasa lazima ujue ile swala ni la kwako wewe. Yes, lakini watu ambao tuko pembeni yako, maana sio nyuma. Maana nasema sio nyuma, pembeni yako tupo, tunaweza tusiwe wengi, lakini you don't need a lot of people. Ukishaanza kwenda juu, ukishaanza kwenda juu, you need just watu kadhaa, lakini ila anakwenda kudrop kitu chake cha kipekee, kitu chake kizuri. Sisi kwa mara zote mpaka sasa hivi Bongo Movie na comedy, ni comedy tu ndio imekuwa ina uwezo wa wasanii hata watatu kuleta mashabiki kujaa toka corona, kujaa kwenye ukumbi mmoja kwa wingi kuliko sanaa nyingine yoyote kwa sasa hivi. Yaani mtu mwingine ambaye anaweza akapambana na comedy kwa sasa hivi ni labda Diamond. Yeah, lakini sasa hivi hawezi kuwa mtu wa Bongo Movie akasema mimi na show sijui wapi afanye. Kama wanabisha waende wakafanye. Yaani kama wiki ijayo au ile inayokuja au Pasaka. Umeona fulani aseme yupo Tabata au yupo wapi. Kwa hivyo amefanya vizuri, na mimi na uhakika kwa currently kwa uwepo wa Mwana FA kama naibu waziri wetu katika sanaa na uwepo wa Mheshimiwa Mapana kama katibu wetu wa BASATA, mimi nina uhakika kwamba stand up comedy sasa itamulikiwa kwa ukubwa. Kwa ukubwa, kwa sababu watu wengi sana wanaoenda na watu wengi sana pia sasa watataka kuanza kuiona pia kwenye mitandao na sehemu tofauti. Lakini nina uhakika na Kipotoshi ni kipaji cha kweli ambaye atakwenda kuinspire vijana wenye vipaji ambao wako mikoani. Watu wajue ya kwamba watu maarufu si tu walioko Dar es Salaam. Muone mtu maarufu anaweza kutokea Kyela. Muone mtu maarufu anaweza akakua tu akiwa anakula viazi na akawa mtu fulani. Hiyo iamshe mtu yeyote ambaye yuko mkoani sasa hivi na ana kitu, asifikiri kwamba anawaangalia kwenye TV ni hao walioko Dar, kwa sababu vyombo vya habari viko huko. Hata yeye anaweza asipokata tamaa. Na especially mtu kama huyu ambaye uchumi wake ni uchumi wa kawaida, ni mtu wa maisha ya chini ambaye watu wengi, yani ni mtu ambaye kwa yeye mpaka sasa hivi anaona ameshafikia mafanikio, ingawa bado ana sehemu kubwa ambayo anaenda. Lakini tarehe 14 sio tarehe ya kukosa kwa mtu yeyote anayetaka kusapoti maendeleo, na kwa mtu yeyote ambaye anaona labda kwa namna yoyote ile amepiga hatua moja mbele ya Kipotoshi, kitu pekee ambacho anaweza kutusaidia kuja tarehe 14 kwenye show, kwa sababu unapoingia ukawepo umeshamsupport tayari.
Sawa sawa. Mengi tumeyazungumza, Kipotoshi tumalizie. Kwa nilikuwa nafikiria wakati mnaongea hapa. Pilipili wewe mwalimu bwana. Fundisha sana, ulipaga story moja ile. Ulikuwa unawafundisha wanafunzi alafu ukawatolea mfano kama stelingi kashika bunduki.
Yeah.
Ilikuwa hatari sana.
Ilikuwa noma.
Kijana mtangazaji huyu, journalist kabisa. Hivi kiambiwa urudi kwenye walimu sasa hivi kwa muda wa mwaka, tarudi? Na wewe pia ukiambiwa urudi kwenye utangazaji mwaka mmoja kule kule ulipotokea. Swali imeisha hilo.
Nani sasa?
Mwaka mmoja rudi kule ulipotokea.
Sasa swali lako kusema halijakaa vizuri, haijanyoka. Yaani nirudi, yaani okay, niishi maisha yale yale ambayo nilikuwa naishi au kuna mabadiliko mengine yatakuwepo kama adhabu, yaani sijaelewa.
Yaani nataka niseme ni kwamba nilichofikiria kwamba wengi waliofika sehemu fulani kuna njia ambazo wanapita ambazo huenda sio comfortable kwao, lakini ni njia ya kufikia sehemu ambao wanataka kufika. Sababu kuna vijana wengi ambao wanakuwa sasa hivi anataka kufika sehemu fulani lakini hajui kama anatakiwa kupita kwenye njia fulani ili afike huko. Ndio maana nimejitahidi kuweka hilo swali ili kuwakumbusha tu watu kwamba nyie mlipotokea.
Tumetokea sehemu.
Yes.
Mimi nafikiri cha kwanza mimi kurudi hapana. Ndio maana kama anavyosema hapa kurudi kama adhabu, kwa sababu Nchi tu yenyewe ilikuwa inawapa walimu vibaya sana, lakini Nyerere hata mtu alimshauri arudi kwenye walimu alikataa, kwa sababu alikuwa anataka kuleta uhuru na kutetea yani, umeona sana. Kwa hiyo sio kama siwezi kurudi kwa ubaya, lakini nikirudi nitasaidia wachache, ila nisiporudi nitagusa maisha ya watu walio wengi. Yeah, kwa ukubwa. Ndio maana na mimi naona hivyo. Kwa sababu nikiwa darasani naweza nikawa na wanafunzi 45, umeona 40, lakini unaona nikiwa comedian sasa Kipotoshi akielezea story yuko huko kwao Kyela, yuko Mbeya, anamuona MC Pilipili, anajifunza kwa MC Pilipili, anamwadmire MC Pilipili. Mpaka mimi nilipoenda huko tukakutana miaka kadhaa iliyopita kwenye redio akiwa mtangazaji, na baadaye tukakutana akiwa anaandika habari na nini kipindi hicho. Kwa hivyo akifanya kwenye kile anachokifanya na nafasi kubwa ya kwenda mbali zaidi. Lakini pia swali lako kama nimelielewa vizuri, pia likalie kwamba mtu ambaye ana kipaji fulani anaweza akawa kwenye kazi anayoifanya sasa hivi, asidharau, asifanye vibaya, aendelee kuifanya vizuri, kwa sababu hiyo ndio itampa hatua moja kuelekea kwenye ndoto yake iliyoko mbele. Kwa hiyo ya. Mimi nafikiri hivyo.
Mimi nitarudi lakini sio Mbeya kwa sababu mimi tangazo pia napenda sana. Yeah, kwa hiyo mimi lazima nitarudi tu kwa mtangazaji.
Hivi mtu akikwambia, kwa mfano mimi nikakwambia naacha kazi, kitu cha kwanza ambacho tunakifikiria ni nini? Vipi?
Ukisema unaacha kazi, maana umepata nyingine.
Hasira nyingine.
Sasa hiyo ndio maana kuna vitu vya msingi vya kuzingatia kabla hujaacha kazi. Yaani ni vitu vya muhimu sana kuzingatia kabla hujaacha kazi. Ni kama vile unataka kwa sababu unapoacha kazi ni kama unaingia kwenye kidimbwi. Sasa ni lazima kwanza, sio kidimbwi ya nani la wewe, mara kuna kidimbwi ya kina Rasta. Sio kidimbwi ile. Lazima unaingiza mguu kidogo unarudi, unaingiza mguu kidogo. Mimi mwenyewe nilichukua mwaka mmoja kabla sija, yani niliposema sasa naacha kazi, lakini inabidi sasa kuna kitu inaitwa hekima. Kwa hiyo nilitumia mwaka mmoja mzima kuja kuona hizo kazi zipo. Umeona huku kama nitaacha kazi zipo. Kwa hata nilivyoacha nilijipa miaka miwili, kama sitotoboa nitarudi tena kwenye ualimu. Na nisema hata kwa sababu kwa nawafundisha sekondari, lakini nikasema nitarudi tena kufundisha vidudu kabisa, kwa sababu wajinga sana wanazaliwa, mara nyingi watoto wanazaliwa hawana akili. Kwa hiyo nitafundisha tu. Yaani huwezi kusema umesema ni mwalimu usipate kufundisha. Wengi wanazaliwa hawana akili. Wapo. Ukianza shule watoto wadogo lazima upate watu. Labda watu waache kuoana. Umeona, lakini lazima utapata watu ambao utakuwa nao. Kwa hivyo kabla hujaacha kazi lazima kwanza utafute. Ndio maana nasema kwenye miaka 20 mpaka 30 find a mentor. Umeona, alafu kubali kuwa chini ya. Umeona, alafu muangalie mtu. Alafu fanya hivyo mpaka kufika miaka 30. Miaka 30 mpaka 40, do as you learn to your boss. Kwa yule mtu ambaye ulikuwa unamwangalia, yule mtu alikuwa anafanya. Sasa anza kufanya. Yaani kama unakuwa MC, kwa MC. Kama unakuwa hivyo comedian, kwa comedian. Kama huyu ana multiple talent, ana nafasi kubwa sana za kwenda kwenye redio. Mimi nimetangaza redio hata 5 nafikiri nikiwa comedian presenter. Umeona, kwa sababu bado inaendelea kuchukua. Kwa hiyo una nafasi ya kufanya hapo mpaka una miaka 40. Umeona? Lakini kabla usiwe hyped. Ukishajua tu bwana sasa nataka kufanya kitu fulani, kabla ya kuacha kazi, pata ushauri mzuri, waone watu wanaofanya, alafu go. Tatu taratibu utaenda.
Kumbo hayo.
Kama huyu alivyoacha na mimi naacha. Hata njia ziko tofauti. Pia njia ziko tofauti tofauti. Yaani kila mtu amekuja Dar es Salaam kwa gari tofauti na sababu tofauti.
Alikuja na gari la nani huko? La mashabiki.
Eti ulikujaje?
Nilikuja na gari la mashabiki wa Simba.
Sasa nini anaongelea mpira yake katupigia humo humo kama mwandishi. Paka
Unaona? Wakasema sirudi.
kapotea kwa. Mwandishi mbona mizigo mingi? Kumbe ndo unapotelea huko.
Bwana, watu waje wasikilize stories za inspiration siku ya tarehe 14. Yaani siku ya tarehe 14 ni sehemu nzuri ambayo burudani itakao kugusa maisha. Ndio maana sisi tungependa mtu hata anayepanga kwenda kulewa baada ya show Siku hiyo wewe show hii njoo na akili zako, sitaki kuchekesha watu nusu. Mtu anacheka mpaka anamaliza hapo amechekesha nini? Njoo na akili zako zote, ya. Kwa sababu huyu yani ni maisha ya mtu wa chini kabisa. Na ndo uje unajua kuna watu mtu nikishapata hela na mimi ndo nitatoka. Nikishapata nini? Sasa waje waone jinsi ambavyo mtu ametoka chini, amekuwa na ndoto, alafu hakuwa na mtu lakini akajaribu, akaweka na baadaye nyota yake ikaanza kutoka. Na mimi nimependa, he's very humble, ni mtu ambaye anamtegemea Mungu, lakini kipaji chake is real na anapiga kabisa stories zetu. Na mimi kama ninavyosema zamani, tunameonyesha upendo sana kina babu na bibi kwa sababu ya kupiga story. Na mostly tukienda vijijini moto unawashwa na fitira kwenye maisha na nile ndo yanapokuwa kila nasikiliza stories, ndio? Sasa ile ndio stand up comedy. Ndio maana stand up comedy ipo kwenye our own tradition. Is oral, ile ndio inaitwa oral tradition, kwamba mtu anasimama then we talk. Na huyu mimi ninachofurahi na hana comedy mbaya, hana comedy za matusi, anapiga kitu cha familia. Kwa hivyo mtu ambaye anaweza kuchukua kama familia achukue. Mimi nimesema kwamba mimi na mke wangu na dada yetu wa kazi na vijana wangu wengine watano tunakuja muone tarehe 14.
Sawa sawa sawa.
Yes.
Fresh bwana, lolote la kuzungumza kwa legend, lakini pia tulikuwa tunazungumza kuhusu mkumbo hapa. Hivi unakumbuka mkumbo gani wewe ambao uliuingia alafu ukapeleka mkenge ambao unakumbuka unasema bwana tusaidie watu ambao watusikiliza pia iweze kuwa kama somo.
Mkumbo. Kuna kipindi Kyela huko niingia mkumbo mmoja, kuna mtu alikuwa yuko kule mtaani anasema ni mganga wa kienyeji. Sasa ashikaji anasema yule jamaa, kwanza jamaa alikuwa sio handsome yule mganga, lakini alikuwa na demu mkali sana. Kwa sisi tulikuwa tunaamini kama ni dawa tu zimefanya kazi. Sasa tulipopata hela kidogo hivi tukasema twende kwake. Tulikuwa kama sita hivi washtani, tukapanga safari kwenda huko. Hao kina Michael ndo walinidanganya, wakasema wenzetu tutapata dawa za mademu, tutakuwa maelisa, muende ile sisi tena. Basi bwana tukafunga safari mpaka Mganga. Hiyo ilikuwa live kabisa, tukafika kule. Sisi tuko sita. Mganga akatuambia tulieni hapo. Mna nyembe? Tukasema viwembe hatuna, kanunueni kwa ajili ya kuchanjia. Sasa unachanja kila sehemu humu, alafu hapa na usoni lazima, kwa sababu hapa ndo panaonyesha. Basi bana akasema haya, wewe mnachagua, na tulikuwa sita kwa wawili wawili, mimi na dogo mmoja anaitwa Jim, Michael sijui na nani huko, tukaa tumeenda pembeni, mganga na vituko akatupeleka porini huko, chanjeni huko, tukachanja. Kila mtu akapaka, yaani unaonekana kabisa umepaka masizi, unaonekana umekuwa mweusi. Akasema msioge siku 3 kwa sababu damu ichanganye, yani hapa ijichanganye uonekane handsome.
Mwili mzima ukitokea Jux huyu hapo.
Mwili mzima ya.
Au Chris Brown huyo.
Basi bwana tukaa tumepiga vitu, maana waganga sio wanapenda kujitenga na makazi ya watu, alikuwa mbali kidogo porini. Wakati tunatoka wewe porini tunakuja sasa mtaani kwetu. Tukakutana na binti mmoja ambaye yani yeye yule alikuwa ni mzuri, anaitwa Tulinago, alikuwa salimii sana, yani yeye si mzuri afu mpole. Sasa siku ile bwana alipotuona tu hivi akatusalimia na size jamani, tukasema wow.
Dawa imeanza.
Kumbe hamna, ni siku tu dada watu katuona tuko wengi, katusalimia, tunatisha na mapizi yale.
Unaona kama watalikaba.
Ni Ijumaa hapo kwa Ijumaa tujaoga, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu na kwenda kuoga na wenyewe tunaenda hivyo hivyo shuleni sasa. Ya, sasa kufika shule ndo unaonekana kabisa, oh vipi mbona kama hujadawa leo? Kumbe anaonekana. Kwa hiyo haikufanya kazi yoyote ile, nakumbuka kabisa tu, yule mshikaji alikula hela zetu.
Hamna uwezo.
Yapiga. Na mlimkuta kweli alikuwa handsome, kwa sababu unajua kumkuta mganga handsome wenyewe.
Yeye hakuwa handsome, yeye alikuwa na mwanamke mzuri.
Ah, ukajua huyu ni dawa.
Dawa.
Sio bure.
Haya, wanamaliza kuzungumza na mashabiki zako KIPOTOSHI kuelekea tarehe 14.
Yes, bana, tarehe 14 naomba mjitokeze kwa wingi kwa sababu nitachekesha saa nzima. Nitasimulia story yangu namna gani nilitoka Mbeya nikafika Dar. Okay, nikatoka Kyela nikaja Mbeya mjini, Mbeya mjini kuja Dar. Safari ilikuwaje, nilifikia wapi, maisha yakaendaje hivyo, mahusiano yangu ya kwanza ya Dar yalikuwaje, mahusiano yangu ya Mbeya niliacha vipi huko. Kwa hiyo vitu vingi sana nitaelezea hiyo safari. Kwa hiyo naomba tu msikose kufika kwa sababu watu wengi watakuwepo, kama ambavyo unaona legend hapa MC Pilipili atakuwepo, watu ambao wamenihakikishia na DC nikiwa pili kanihakikishia atakuwepo, Vunja Bei kanihakikishia atakuwepo. Kwa hiyo wewe pia ambaye unaniangalia uje, kwa sababu nimekupa na nini, watu kama wanaweza kufika, basi wewe itabidi na wewe uje ujue naenda kuongea kitu cha maana sasa. Maana kuna watu wanaangalia mtu gani atakuwepo.
Hey, nani ataenda?
Sisi tunajikuta sisi wenyewe tu hamna hata watu wa maana.
Hivi watu fulani fulani wanajua.
Yeah.
Da, sawa bwana. Mimi nadhani tumemaliza. Kama kuna chochote cha kumalizia.
No, mimi cha mwisho, unawezaje kufanya interview bila kuwa na maswali wala kusoma maswali ya muda mrefu, yani kama saa nzima? Yani unakuwa unafanyaje? Yani unakuwa umediscuss kabla au unatuelezea unavyojua wewe?
Na kuwa na basic. Tapita wapi na wapi na wapi kabla, alafu kwenye zile wapi na wapi ambapo nimesema nitapita, ndani yako unapozidi kujielezea tunapata zile follow up question na kuendelea.
Na okay, sawa.
Kwa tunaweza tukafanya hata masaa 3 manne, lakini tayari unakuwa tayari ushaweka kwamba nitazungumza naye kuhusu hii na hii. Kwa mfano kwenye leo tusema tutazungumza kuhusu background ya comedy ambacho tukizungumzia. Tutazungumza show ya KIPOTOSHI, muone tutazungumza na nini cha kigimi. Katikati hapo vimetokea. Nikivirudia nitakumbuka, lakini nilikuwa nimeviweka hivi. Katika hapo follow up questions zinaendelea hapo.
Hatari. Noma kabisa. Bana, mimi nashukuru sana leo nimeona ni heshima kubwa kufanya interview pamoja na KIPOTOSHI kwa sababu it's my favorite comedian actually. Kwa sasa hivi ni mtu ambaye namwangalia sana, namfuatilia sana, nimemsikiliza sana. Kwa hiyo niendelee kuomba kwamba bwana tujitokeze kwa wingi tarehe 14. Tuwepo pale. Kwa hivyo chochote ukajisikia kucheka, hali yoyote ya kucheka jizuie. Tunacheka kitaifa tarehe 14.
Okay, tunacheka kitaifa tarehe.
Hatari.
Mpaka sasa hivi naendelea kuuza tiketi. Kwamba kuna watu na namba zao hawajanunua tiketi. Hata kuna watu wanakujaza, mwanangu huo special utatokea wengi sana hiyo. Unafanya special hawapo.
Hatari sana. No, lastly, vitu viwili vya mwisho. Cha kwanza siku ya Idi Mosi. Siku ya Idi Mosi tuna show pale Masasi, Mtwara. Umeona? Baada ya kufanya show ya Valentine pale Mtwara, ilikuja gari moja kubwa kutokea Masasi ambao walikuja kwa ajili ya hiyo show. Kwa hivyo niomba sana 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 show ifanyike Masasi pale. Kwa hivyo Masasi tafadhali, kwenye Idi Mosi Comedy Festival with MC Pilipili na wachekeshaji wengine kibao, siku ya Idi Mosi tukutane pale ukumbi wa Emirates. Umeona itakuwa pale kuenjoy. Lakini siku ya kesho tarehe 1, mimi kama semaji wa K4S Security tunaonyesha show ya hatari kama nilivyosema sisi kwenye ulinzi pale. Sisi unajua sisi ni walinzi, tunahakikisha kwamba ulinzi unakaa vizuri, na ndio maana kwenye ulinzi tuko vizuri. Na nimesema namba 7 pale kiungo tutakuwa tunakimbiza kama tunakimbiza mwizi.
Kwa sababu
Tunashambulia kama tunashambulia mwizi pale. Sasa nimesema tarehe 1 bana pale Youth Park. Sio unaelewa, taa zinawaka. Yaani unaweza ukakaa pale unaangalia mechi umejiachia, ukitoka nje ndo unajua saa 8 usiku. Kariakoo. K4S Security, semaji kama semaji, njoni pale, inaitwa pila ulinzi. Hatari kama zote.
right.
Noma kabisa.
Sawa sawa, mimi nimemaliza bwana.